Kukosa hela sio matatizo. Matatizo ni kukosa ujuzi, skills, kwa sababu hela unaweza ukaipata tena ikapotea ukaipata tena, lakini kama hauna skills, ujuzi, basi ile hela itakuwa inapita njia, kwa sababu utashindwa kuendelea juu zaidi, kutokana lazima uwe na ujuzi. Sasa ni ujuzi gani ambao unapaswa kuwa nao ili ufanikiwe kimaisha? Sawa bwana. Ujuzi wa kwanza unapaswa kuwa nao ni lazima ujue how to close a business. Yaani kwa Kiswahili lazima ujue ni jinsi gani ya kuweza kufunga biashara, kwamba biashara kuna technical questions gani ambazo maswali gani yale ya kiujanja ujanja ambayo unaweza kumuuliza mteja na yeye akakujibu ili ukajua anataka nini, alafu ukakifeed ukampa kile kitu anachokihitaji kwa wakati, alafu ukamaliza biashara. Hicho kitu ni muhimu sana ukijua. Huo ni ujuzi, hiyo ni skills ambayo unapaswa uikalie chini, uisome na kuifahamu vizuri sana. Jifunze jinsi ya kuandika, kwa sababu ukishakuwa tayari ushafikia level fulani, unaanza kufanya biashara, una hoteli, una mahoteli, una huku na kule, lazima uanze kujifunza kuandika, either kuandika emails, either kuandika WhatsApp message, either kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, lakini lazima uweze kujifunza kuanza kuandika message ambayo mtu ataisoma na kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho wewe unakiuza. Sasa basi, ukishakuwa na kundi sasa kwenye kampuni yako, for instance, labda hoteli yako whatever, ukawa una kundi kubwa la wafanyakazi, lazima ujue jinsi ya kuongea na wafanyakazi wako. Effective communication lazima uwe nayo, ujue jinsi ya kuwapa moyo. For instance, labda mtu kafanya kitu kizuri, unaambia big up, excellent, you are genius, unajua unachokifanya na kutegemea. Uweze kujua jinsi ya kudili na wafanyakazi wako ili waweze kupata motivation kutoka kwako. Baada ya hapo, kutokana ushaanza kuwa na uwezo na maendeleo makubwa, lazima uwe na ujuzi wa kuweza kucheza na muda wako. Wazungu wanasema time management. Lazima ujue time management kwamba muda huu hadi huu nifanye hiki, muda huu hadi huu nifanye hiki, muda huu hadi muda huu nifanye hiki. Hivyo ni vitu muhimu sana. Kingine, lazima ujue jinsi ya kucheza na hela, mzunguko wa hela zako unavyokwenda, sio kucheza na noti hivi, hapana. Makaratasi, financial statement huo unazipitia, unaangalia kwamba okay fine, leo nimetoa hela hii, imekuja imeingia hela hii, katika hela hii kwenye akaunti kumebakia na hela hii. Lazima uweze kusoma financial statement kama ukishaanza kuwa mtu mkubwa na ushafikia level kubwa ya kuweza kuongoza kampuni. Hivyo ni vitu muhimu sana vya kujua, right? Okay, fine. I'll call you back. Eh? Hivyo ni vitu muhimu sana vya kujua, alafu lazima uweze kucontrol mind yako kwamba kuna vitu vingine sasa vya kijingajinga unaweza kuviacha pembeni, kwa ukaviacha, sababu una kila kitu ukikifanya, ukikitaka kukifanya kinawezekanika. Kwa hiyo inabidi uvipunguze vingine, uvipunguze, punguza punguza, ili uweze kupenya ukaweza kufikia kwenye destination yako. Ni somo zuri sana la leo, Ni refu lakini lina manufaa makubwa sana kwako. Ivan the Don, endelea kusubscribe kwenye chaneli yangu, chaneli zangu, endelea kunifollow, utajifunza mambo mengi sana muhimu na mazuri na yenye mafanikio sana, yatakusaidia sana katika shughuli zako za kila siku. Na kutakia siku njema, ubarikiwe sana, asante, amen.